Hakuna jambo zuri sana kama jambo la kuonesha shukrani na kusema asante kwa kitu chochote ambacho umefanyiwa, na hicho kitu kiwe kizuri. Na tumejifunza hivyo kupitia maisha yetu ya kawaida kwamba mtu akikufanyia kitu kizuri basi mwambie asante. Inakuwa inampa mtu moyo yule ambaye amekufanyia hiko kitu, lakini pia inatengeneza upendo pamoja na urafiki mzuri zaidi. Unajua kuna baadhi ya watu wengine hawana shukrani, hata umfanyie kitu gani hashukuru kabisa. Umfanyie kikubwa hashukuru, umfanyie kidogo pia hashukuru. Hiyo ni jambo ambalo inakuwa si zuri, ni jambo ambalo halipendezi, na baadaye utaweza hata ukamdisappoint yule mtu ambaye anakufanyia mazuri kila muda. Naona huyu mtu mbona hana shukurani, hata nikimfanyia kitu kizuri kiasi gani anakuwa vile vile. Sasa leo hii Juma Lokole anatuonesha maana nzuri kabisa ya kushukuru, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana pale ambapo Juma Lokole anamshukuru Diamond Platnumz kwa vitu vyote ambavyo anamfanyia. Unajua leo hii tunamjua Juma Lokole, leo hii tunamjua Aristote, leo hii tunawajua kina Baba Levo, kina Mwijaku, ni kutokana na mchango mkubwa kabisa ambao Diamond Platnumz ameingiza katika maisha yao. Juma Lokole angekuwa hana umaarufu au asikiki sana kama isingekuwa familia ya Diamond Platnumz. Namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz imemkaribisha Juma Lokole katika familia yao, ndio maana hadi leo Juma Lokole anasikika sana, anafanyiwa interview, anafanya matangazo makubwa sana kupitia Instagram, na hii inapelekea Juma Lokole kuendesha maisha yake. Hiyo yote ni kutokana na kile kitu ambacho amefanyiwa na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo Juma Lokole akaona isiwe kesi, nimefanikiwa sana, nina maendeleo makubwa, kwa nini nisimshukuru Diamond Platnumz kwa hiki kitu kidogo ambacho nimepatiwa? Sasa hivi ni mwezi wa Ramadhani, na mara ya kwanza tukaona kwamba Baba Levo ameonyesha shukrani kwa Diamond Platnumz, na sasa hivi tunaona Juma Lokole akaona siwe kesi, huu ni muda wake sahihi kabisa kwa yeye kusema asante Diamond Platnumz kwa yote ulionifanyia. Kupitia Instagram kuna video ambayo Juma Lokole ameiposti akiwa anampatia na anamkabidhi Diamond Platnumz zawadi hii hapo ambayo unaiona hapo. Actually sijajua ni nini hicho ambacho Diamond Platnumz anapatiwa na Juma Lokole, lakini ni kama shukrani na asante kwa yote ambayo Juma amefanyiwa na Diamond Platnumz. Sasa kupitia hii video kuna comment mbalimbali ambazo zimepatikana. Watu wengi wamemshukuru Juma Lokole kwa kitu ambacho amekifanya kuonesha appreciation kwa Diamond Platnumz, lakini wanasema Juma, mbona umevaa hivyo? Utatazama namna ambavyo Juma Lokole amevaa hivi. Sawa, amevaa kanzu nzuri kabisa, lakini hapo juu amevaa lemba kama mwanamke. Kuna comment moja hapa hii comment nimeona mtu anasema mara kwanza naitazama hii video nikajua ni Diamond Platnumz akiwa na Mama Dangote, lakini kumbe ni Juma Lokole umevaa hivi. Ni jambo ambalo watu wengi wanashangazwa Juma Lokole kuvaa kanzu nzuri kabisa, lakini kiremba hicho ambacho Juma Lokole amekivaa watu wanashangazwa na kusema mwanaume unavaa kiremba namna hiyo inakuwa haipendezi kidogo, punguza mambo haya kwa sababu kuna mambo ya serious. Kama hapa alikuwa anafanya jambo la serious sana. Sasa jambo la serious, lakini namna ambavyo amevaa ni kama ameleta utani tena, inakuwa haipendezi. Hivyo watu wanamshauri Juma Lokole na kusema kwamba kuna vitu itabidi aache kabisa, kwa sababu kuna muda utaweza ukae njia panda kujua kwamba huyu ni mwanamke au huyu ni mwanaume, kwa namna ambavyo anavaa na kwa vitu mbalimbali ambavyo Juma Lokole anavifanya. Asante sana. Hapo chini andika comment yako kuhusiana na issue nzima ya Juma Lokole kufanya hili jambo kwa Diamond Platnumz kama ishara ya upendo, kama ishara ya asante pamoja na shukrani. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa timu yako kutazama video hii. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Kwa habari mbalimbali subscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.